Ya mazuri. Na mila za jamii ya Wasamburu zinamnyima mwanamke haki ya kumiliki ardhi.
Naam, akina mama katika kaunti ya Samburu wameelezea kukandamizwa na waume zao ambao wanashikilia mila licha ya kuwa ni haki yao ya kikatiba kumiliki ardhi.
Hali hii imefanya kusalia nyuma kimaendeleo, kwani wanaachiwa majukumu mengi na wanaume zao licha ya kuwa hawamiliki mali.
Na Boniface Barasa ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Katika mji wa Maralal, kaunti ya Samburu, tunakutana na Mary Lemaiyan anayetoka katika jamii ya wafugaji ya Wasamburu. Mary anatuelezea ugumu ambao wanawake wa jamii yake hupitia wakitaka kumiliki ardhi.
Tie kibali pia na sisi tuwe na nguvu ya kuweza kujitawala kama kutawala ardhi yako kuliko mzee kila wakati kuwa na nguvu ya kukutawala. Na wewe mama ndio unafaa kulima hiyo shamba upate kulisha naye nini wale watoto.
Kauli ya Mary inatiliwa uzito na mwenzake Elizabeth Ewoi.
Sisi tumenyanyaswa kabisa na wazee na watu wale wageni wale wanakuja hapa kuchukua mahali pako kidogo, anakatalia hapo.
Huyu ni Nancy Elimli, mkazi wa Maralal, naye anadai kando na kukandamizwa, waume zao wapokonya ardhi wanayomiliki na kuiuza, kisha kutoweka na kuacha na masaibu tele ya kuzilea familia zao.
Nyuma hii mzee anauza tu hii shamba, anaingia hapo kwa soko, naanza kulalala hapo, si anakufa juu ya ulevi, juu ya kurogota ugonjwa fulani. Si wewe mwanamke ndio utahangaika na watoto.
Baadhi ya waume tuliosema nao wameshikilia msimamo mkali kuwa kina mama wakiruhusiwa kumiliki ardhi, wao huwa wenye kiburi kwa waume zao.
Kina mama hawafai kumiliki ardhi, maanake watakuwa na jeruhi na madharau kwa sisi wazee.
Na wakati wa mama tu alipata kipande, wanaanza kumea kutusuguma. Na samani mama iko nyuma ya mzee.
Hata hivyo, mratibu wa tume ya ardhi nchini NLC kaunti hii ya Samburu, John Lotikwi, amewataka wanawake wa jamii ya Samburu kutafuta usaidizi afisini mwake ili kukomesha dhulma hiyo.
Sheria imewalinda hata kama wewe ni mjane, kama bwana yako alifariki, ni mama ndio mtu wa kwanza kumiliki hiyo ardhi.
Jamii ya Samburu ikiwa ni jamii mojawapo ya jamii za wafugaji katika karne ya 21 inayoshikilia mila komavu ya kutoa ruhusa kina mama kumiliki ardhi, wadau husika katika masuala ya ardhi wametaka mila hiyo kuzikwa katika kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Maralal, kaunti ya Samburu.
Naam, shukrani sana Barasa kwa taarifa hiyo. Mbali na hamta.